الله يا الله يا الله يا ملجأ القصد يا غوثاء.
يا سيد الكونين جئتك قاصدا،
الله.
أرجو رضاك وأحتمي بحماك.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القصد يا غوثاء. الله يا الله يا الله يا ملجأ القصد يا غوثاء. باسم الإله وبه بدينا ولو عندهم شقينا. يا حبذا ربا وحب دينا وحبذا محمد حدينا. لولاه ما كنا ولا بقينا إنا دونا قستجد ومينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القصد يا غوثاء. Ndugu zangu, siku ya Ijumaa amka mapema. Baada ya kuswali salati subuhi, soma surati al-Kahfi. Baada ya kusoma surati al-Kahfi, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha fanya maombi yako ya dua. Mambo yote wiki nzima yatakuwa mazuri. Sawa?
يا سيد الكونين جئتك قاصدا،
الله.
أرجو رضاك وأحتمي بحماك. يا سيد الكونين جئتك قاصدا،
الله.
أرجو رضاك وأحتمي بحماك.
Salamu alaikum. Mnaitikia salamu kama bado niko Uingereza bwana, niko nyumbani. Nataka kusikia sauti bwana. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mjuzi na mwingi wa rehma na juu ya kila kitu. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa napenda kuwashukuru wanahabari wote mliokusanyika hapa kwa mapenzi yenu, kwa nafasi zenu, kwa wakati wenu. Nasema asante sana kwa kuja kunisikiliza. Tunao mengi ya kuzungumza leo, lakini kubwa lililotuleta hapa ni boxing tour ambayo ameieleza mkurugenzi hapa, Mwakinyo Pros, Mwakinyo Boxing Promotion, ambayo haiko rasmi bado, lakini ni makubaliano ya kampuni mbili ambazo zitakuwa zinafanya kazi kwa dhamira moja ya kukuza na kusapoti mchezo wa boxing Tanzania katika namna tofauti ambayo watu wameizoea. Na furaha kwa Bwana Msemo mkurugenzi kunipa nafasi ya kuja katika namna nyingine tofauti ambayo watu wamezoeleka nazo nyuma, lakini pia kuyachukulia maono yangu na management yangu pamoja na maono yake kuzalisha hichi ambacho kitakwenda kutokea, ambacho tunaamini msingi wake ni sisi, lakini baadaye kinaweza kuwa bora zaidi, na kupitia nguvu ya serikali ambayo tunayo sasa na Commission ya Boxing Tanzania madhubuti kabisa kwa usimamizi wao, tunaamini kushirikiana sisi na wao tunaweza kufanya jambo kubwa. Lakini pia napenda sana nipongeze serikali ya Zanzibar kwa uamuzi wao waliochukua wa busara Kuruhusu ngumi kupiganwa. Nguwe mchezo wa boxing kwa sababu Zanzibar kuna vijana wengi wana vipaji, wana uwezo, lakini walikuwa wanakosa nafasi kwa sababu watu wote walikuwa wanategemea bara, ambapo huku nako kuna maboksa wengi nao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, japo kwa macho ya kibinadamu tulikuwa tunaona kama Zanzibar wanayo nafasi kubwa kwa sababu ya wageni wengi ambao wanapata. Watu wengi wa michezo wakubwa wanafika kule, lakini hakuna boxing. Kwa hiyo watu wanakuwa wengi ajira yao ni boxing, lakini haiwanufaishi kutokana na misingi ambayo imewekwa na serikali. Lakini walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amelipokelea hili letu akalifikisha kwao, akalainisha mioyo yao na limekubalika hilo. Kwa hivyo mimi kama mmoja katika wengi ambao walikuwa nafasi ya mbele kuliombea hilo liwezekane, na furaha ya kusema nawashukuru sana, nawapongeza sana. Lakini kama nilivyokuwa mstari wa mbele kuiomba serikali ya Zanzibar iruhusu boxing kupiganwa pale, ndivyo ambavyo niko mstari wa mbele kutamani nipigane pale na mtu yoyote, lakini katika kuhamasisha na kuwapa nafasi vijana wa Zanzibar kuionyesha serikali yao, kumuonyesha rais wao kwamba kuna hazina ambayo inaweza kuitangaza Zanzibar mbali na vivutio ambavyo viko pale. Asanteni sana.
Asante sana Champez, umeeleweka mzee wangu, bila shaka maswali mengi.
Lakini tunahitaji tune up fight. Nafikiri katika jambo kubwa ambalo watu wengi wako nalo kichwani ni kutaka kuuliza nini kilitokea katika fight ya Liam Smith. Ufupi wa maneno ni kwamba hata mimi sijui ni nini kilitokea, kama ambavyo watu wengi hawajui nini kilitokea. Na ndio sababu iliyopelekea promoter wa pambano kutaka kuwepo na rematch, kwa sababu na yeye hakuelewa nini kilichotokea kama ambavyo hawakuelewa Watanzania nini kilichotokea. Sheria za michezo yote, refarii ndio muamuzi wa mwisho na hakosei. Kwa hivyo refarii iwe alifanya kwa hujuma, iwe alifanya kwa kudhamiria, lakini hakuna sheria inaweza kumshtaki refarii. Na labda kwa bahati mbaya sijui ni nani aliyekuwa ni mchambuzi, lakini mimi ni boxer ambaye natamani siku moja kama ambavyo nitaandikwa katika history, nimeweza kuwa mchezaji wa kwanza kuifanya Zanzibar ipigane ngumi kwa kuhamasisha serikali, lakini pia nina ndoto ya kuwa mchezaji wa kwanza kuwa pound for pound kutoka Tanzania, boxer wa kwanza ambaye atakuwa analipwa hela nyingi duniani, mwenye mafanikio makubwa kutoka Tanzania. Kwa hivyo kilichotokea kimetokea, na ile nafasi imeniuma sana, lakini nafikiri ni kwa sababu watu wengi hawajui boxing. Boxing unapokuwa umekubaliana na mtu mpigane 10,000, hata ukipigwa bado utapewa 10,000. Usifikiri kama mtu unaweza kushibishwa imani kwamba mtu anaweza kuuza pambano, maana yake ni kwamba alipewa hela ili aache. Hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuweka sawa hivyo, lakini rematch yetu bado ipo na nahitaji tu mechi kadhaa kabla ya hilo na kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni sana.
Asante sana Champez, bila shaka ameeleweka, baraka zimewekwa kwake. Sasa tutumie muda mfupi kuuliza maswali. Mnaambiwa ni mechi ipo na itafanyika, lakini tupo katika siku ya Net Vibe Promotions na Mwakinyo Pools. Tunaruhusu maswali machache kwa waandishi wenzangu, kwa waliopo kwenye meza kuu hapa. Kitambulisho chako, unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Ali, na swali kwa Hassan.
Tuanze na hapa bwana.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilibahatika kufanya interview na mabondia wengi, na mabondia wengi wanatamani kupata fight na Hassan Mwakinyo, kama si tu kunena mdomoni, basi hata kwenye mioyo yao wanakiri hilo. Tour inafungua milango kwa Hassan kuwakaribisha mabondia wa Kitanzania kucheza naye fight.
Boxing tour inawapa nafasi watu wowote wale. Kwa hivyo namna ambavyo mtu ataitumia hii nafasi vizuri kujitahidi kufika mahala ni mimi na yeye tunaweza tukamaliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mchezo wangu wala sio haya. Hii ni kazi, hii ni biashara, ndio maana imetukutanisha na Net Vibe hapa. Ina maana na yeye akiwa bora baadaye anaweza kuwa na makubaliano moja kwa moja na wao, kwa sababu ndio biashara kwa wakati huo. Kwa hivyo yoyote tu anakaribishwa, hii haina mwenyewe.
Kwa hata Mandonga pia anakaribishwa.
Yoyote tu, hata wewe ukiamua kupigana unaweza.
Yoyote anakaribishwa. Na swali la pili, nimepewa nafasi ya kuweka maswali matatu. Sasa tunakuja kwenye swali la pili, karibu.
Mwakinyo, naomba nielekeze swali langu kwako. Wapenzi wa boxing na baadhi ya Watanzania nafikiri walifurahishwa na step ambayo ulipiga kwenda kufanya mazoezi Uingereza, lakini ikiaminika kama umehamishia makazi kule kwa ajili ya kujiendeleza katika mchezo wa boxing. Umerejea nyumbani moja kwa moja ama ni kwa sababu ya boxing tour then utarejea kule na utaratibu utakuwa ule ule?
Nayo nafasi ambaye anafikiria, lakini mimi ndoto yangu ilikuwa ni kujifunza kwa upana, kuelewa boxing, sheria za boxing za Marekani na machampioni wao wana train vipi kuingia katika mashindano makubwa na training yetu ya Tanzania ikoje, ili nikachukue mawazo ya kule nilete huku, watu wa huku wawe bora zaidi au wawe sawa na kule, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinatufanya tunapoteza sana nje ni kwa sababu ya uhaba wa mazoezi. Maboksa wetu huku wengi hawafanyi hata mazoezi ya gym, wanaogopa kuamini kwamba vyuma ni vya watu tu wanaotakiwa kuwa mabouncer. Lakini karibia 95% kidunia ya maboksa wote wakubwa, ukitoa mazoezi ya boxing lazima waingie gym. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwaelimisha wachezaji wetu ili wawe viwango sawa na wakule, kwa sababu kuna watu ni bora zaidi lakini wanapoteza kwa sababu wanazidiwa uwezo na ufiti wa wachezaji. Kwa hiyo ninayo nafasi ya kusafiri mara nyingi na ninayo nafasi ya kutoa elimu mara nyingi kwa watu ambao wako nyuma yangu.
Asante Champez. Swali la mwisho kwa waandishi kama lipo. Kama halipo, alisubiri kwanza tafute swali lingine bwana. Vipi? Swali la mwisho lipo kwa Ali. Sawa, tumalizie hapa.
Sawa. Hassani, wakati huko Uingereza na baada ya kupoteza ile pambano, Haji Manara alitoa alirekodi voice kwa kuataki. Ulijibu, lakini watu wanataka kufahamu iliishiaje baada ya kurejea Tanzania, ama mlimalizana na kaka yako, kwa sababu ulisema ana nafasi kubwa kwenye jamii, hali kadhalika nao una nafasi kubwa kwenye jamii, Watanzania wanataka kufahamu iliishiaje kati ya Mwakinyo na Haji Manara.
Kitu pekee ambacho naweza kusema ni akaunti yangu ya Instagram haijahakiwa, haijaibiwa. Kwa hiyo ambacho nilimjibu Haji kilitokana na mimi mwenyewe na yale ndio niliyomaanisha kwake. Sina comment yoyote ya kuongezea baada ya pale. Nafikiri nilifunga tu chapter yangu kuendelea na maisha mengine.